Kunakili agizo la hisa ni kwa lugha nyingine tunaita copy trade. Hii ni namna ambavyo wewe unanakili biashara ya mfanyabiashara ambaye amebobea kwenye kuuza na kununua sarafu za kigeni. Sasa hatua za kufuata, kwanza kabisa hakikisha una akaunti ya LiteFinance. Kutaingia kwenye akaunti yako ya LiteFinance, utaclick au utasearch Google hiyo LiteFinance login kama nilivyoandika hapa. Kwa hiyo utaitype hii Google, utaisearch, itakuja hii hapa, then uta login kwenye akaunti yako. Kwa mfano hii ni akaunti yangu. Utakachokifanya, utaenda kipengele cha hivi vipengele vya huku pembeni, utaenda kipengele cha copy trade. Sawa. Ukienda kipengele cha copy trade, utaenda kipengele cha high profitability. Ukitoka kipengele cha high profitability utaenda select, maanake hapo na select trader. Sasa una select trader from Tanzania, una select trader from Tanzania. Hii hapa imekuja, kuna click hii hapa. Ukiclick trader from Tanzania utaona trader ambaye anapatikana ni mmoja. Kuta click apply. Ukisha click apply unabonyeza hapa, sawa. Unaweza ukaona kwamba trend ya huyu mtu inaenda vizuri, yani inaenda hivi then kwa graph au maendeleo ya huyu mtu yanaendelea vizuri kwa sababu akaunti yake inakuwa. Kwa hiyo unaweza ukamkopi huyu mtu ili uweze kupata faida kutokana na uzoefu wake. Kwa hiyo wewe unakuwa hujui kutrade, ila yeye anajua kutrade, kwa unanakili kile anachokifanya kwenye akaunti yake. Akifungua order ndani ya muda fulani, na wewe kwako hiyo order inafunguka. Kwa maana yake akiingiza faida na wewe unaingiza faida. Kwa maana yake unaibia utaalamu wake kupata faida. Lakini sasa ule utaalamu wake unaulipia. Unaweza ukaona hapa kuna percentage commission. Kwa ile faida iliyoingia kwake kule, kwako inakatwa mara mbili. Kwa kama ameingiza labda $10 na kwako zikaingia $10, maana yake usiku saa 6 broker ambaye ni LiteFinance anagawanya ule mgawanyo wa faida kwamba nusu inaenda kwa trader, nusu inakuja kwako. Kwa hiyo baada ya hapo una click hapa, sawa, una click hapa katikati, unaenda copy, unaenda kumcopy. Sasa kwenye kumcopy manake unaandika kiasi ulichonacho. Yeye kwenye description ameweka maelezo yake kwamba huyu mtu kwenye description yake ameweka maelezo kwamba dear client, I would like to offer you the opportunity to copy my trades. Copy me. Minimum amount to copy is $150. Kwa maana yake inabidi mtaji wako wa chini uwe dola kuanzia 150. Haya, copy type. Sasa ameelekeza kwamba fixed size of each trade, set lot size according to your capital, that is 150, set 0.01 lot. If capital equal or above to service provider, yani kama mtaji wako ni juu ya service provider, utaseti in proportion to my fund. Kwa maana yake unaweza ukaangalia provider na mtaji kiasi gani. Kwa hivyo ndio utaangalia kwamba huyu ana dola 288. Kwa sasa mimi labda nina 500. Kwa kwenye setting zako huku, tunarudi kwenye setting. Kwenye setting zako huku kwenye kucopy, maanake wewe labda mtaji labda tuseme labda ni dola 1000 tuseme. Kwa wewe kwenye hapa kwenye copy setting utaweka hiyo option hapa kwenye copy type, kwa sababu option zipo nyingi. Option kuna hii ni proportion to my fund, full size copying, 1 to 1, fixed size of each trade. Kwa wale wenye mitaji mikubwa au zaidi ya provide, una click in proportional to my fund, then una click copy. Haina haja ya kuseti max lot, max stop loss, max take profit, kwa sababu Yeye ndiye anaye manage. Kwa wewe unaweza ukaseti stop loss ambayo kwake itakuwa ine appropriate. Kwa hapa inabidi upaache wazi kwa sababu yeye ndiye anaye manage. Kwa wale wenye mitaji ya dola 150, 200, kwa wenye dola 150 hakikisha una set fixed size of each trade, ambapo hapo utaseti lot size ya 0.01. Zingatia hizi setting kwa sababu hii ndio inayoweza kukufanya ulose na wakati provider sio loser. Kwa hiyo hapa weka 0.01 then click copy. Kisha click copy means umeconnect account yako na kwake. Sasa kuna watu wanauliza, je, kama nimeunganisha account yako na kwangu, wewe unaweza uka withdraw pesa yangu? Hapana. Provider hawezi ka access kwenye account yako hata siku moja. Kwa sababu gani? Hii sheria ya kulinda mtaji wako dhidi ya provider ipo regulated na broker. Kwa hiyo broker ameweka misingi ya kuhakikisha kwamba wewe kazi yako ni kuibia utaalamu kwa trader tofauti, lakini hawawezi kuaccess mtaji wako. Kwa hiyo mtaji wako ambaye ana mamlaka nao ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni huduma ambayo ni salama kwa kuhakikisha kwamba wewe ndo unaye husika na mtaji wako. Unaweza ukajitoa muda wowote kwenye copy trade, muda wote unapojisikia unaweza ukatoa fedha yako. Ni sawa sawa na pesa ambayo ipo kwenye akaunti yako ya benki. Hiyo ndo namna ya kuweza kunakili trade. Kwa watakao kuwa na swali watanicheki mara moja kwa hii namba 071 98 90 399. Ukipiga hii namba unanipata moja kwa moja. Unaweza ukanicheki kwa hii namba WhatsApp kwa ajili ya kunakili trade.